J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Yes, bwana, Jumamosi hii siku ya tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2025 ndiyo ile fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ya Simba mapema mno walisafiri kwenda kuwakabili RS Berkane katika mchezo huo wa kwanza kabisa wa fainali ya kombe la shirikisho. Lakini mashabiki muda huo wakisubiri kuona mtanange huo, lakini kuna taarifa ambayo imetufikia kwamba wakicheza mchezo huo kwenye uwanja wa marudiano basi ni uwanja wa Amani kule Zanzibari na sio uwanja wa Mkapa. Mambo yamekuwa ni mengi kweli kweli, lakini hili nikasema siwezi kulimaliza peke yangu. Moja kwa moja nikamtafuta mzee wa data Ramadhani MBWADUKE, tutete kidogo mawili matatu juu ya kile ambacho kimeendelea kuhusiana na uwanja wa Mkapa na uwanja wa New Amani. Je, kipi ambacho yeye anakiona kama mzee wa data? Mzee wa data, uko salama kabisa?
Mimi niko vizuri.
Mimi niko salama kabisa.
Hofu kwako? Basi wakumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuumba.
Shukrani sana. Mzee wa data, natamani tuanzie hapa. Tunafahamu ya kwamba tulikuwa tunajua kwamba baada ya Simba kucheza mchezo wao wa kwanza wa fainali dhidi ya RS Berkane kule Morocco, Simba atarudi Bongo, yani Tanzania, katika uwanja wa Mkapa maliza shughuli ya mwisho tarehe 25. Lakini sasa taarifa ambazo saizi zimezagaa kila kona kwamba uwanja utakaotumika ni uwanja wa Zanzibar. Sasa nikasema nikutafute kidogo ili tutete jambo hili. Kwa upande wako hili jambo, kama kweli uwanja utakuwa ni Zanzibar, itakuwaje?
Kwangu mimi, mtazamo wangu sioni kama kuna tofauti kubwa kihivyo. Labda ingekuwa kwa mfano mechi hii inaenda kuchezwa Rwanda, Zambia, Uganda, yani nje ya mipaka ya Tanzania. Zanzibar ni Tanzania, shekhe.
Sawa.
Zanzibar unapozungumza wekundu wa Msimbazi Simba kuwa na mashabiki wengi nchini katika kila eneo. Zanzibar ni sehemu mojawapo. Simba ina mashabiki wengi sana. Na wamethibitisha hilo katika mechi nyingi walizocheza Zanzibar kwa michuano mbalimbali, ikiwemo juzi juzi tu hapa mechi ya nusu fainali iliyowafanya Simba wafike fainali. Kwani walicheza wapi? Ni Zanzibar. Na unaposema Zanzibar tutaje kabisa ni New Amani Complex, miongoni mwa viwanja vipya ambavyo taifa linajivunia kwa sasa chini ya serikali ya Rais Dr. Hussein Mwinyi. Uwanja safi, state of the art, eneo la kuchezea ukiwa na nyasi, tunasema nyasi chotara, ni hybrid grass ambazo ni mchanganyiko wa nyasi asilia, mchanganyiko wa nyasi bandia zile za fibers ambazo zinafanya uwe uwanja ambao nyasi zake zinastahimili vishindo na mikiki mikiki, kwa sababu ni nyasi za teknolojia ya hali ya juu, ilibuniwa Ufaransa miaka hivi karibuni. Ni nyasi bora kabisa, zinawezesha boli kutembea, zinafanya timu kama Simba ambayo inamiliki zaidi mpira kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika. Unajua Simba wastani wa umiliki wa mpira ni asilimia 58, 59. RS Berkane wastani wa umiliki wa mpira ni asilimia 52. Kwa hiyo mwenye faida kwenye uwanja unaoruhusu boli kutembea atakuwa nani hapo? Mnyama. Kwa kuyasema yote haya, tusiache ukweli kwamba kujiandaa kisaikolojia kucheza kwa Mkapa ni jambo lingine, kwa sababu idadi ya mashabiki kwa Mkapa ni around 60,000 ambao wote matarajio wanakuwa against, wanakuwa dhidi ya wageni ambao ni RS Berkane. Ukizomewa na watu 60,000 sio sawa sana kuzomewa watu wa idadi ya chini 60,000. Yaani kwa mfano 20,000, 30,000, ina maana haiwezi kawa sawa. Zile decibels, vipimo vya sauti ya kuzomea au kushangiliwa. Ukishangiliwa na watu 60,000 sio sawa na kushangiliwa na watu chini ya 60,000. Hii ni athari. Lakini pia kwa mashabiki, hasa wale ambao wapo Dar es Salaam, wapo nje ya Dar es Salaam lakini sio Zanzibar, maana yake kwenye kusafiri kwenda kuishuhudia mechi hii watalazimika kupanda boti au ndege, ambayo kimsingi hapa na umbali mkubwa kihivyo, kwa sababu ni around dakika 15 kwa ndege, lakini kwa usafiri wa maji haifiki saa moja, inategemea na boti gani unapanda. Azam Marine haraka tu, fast, unasema ni chap kwa haraka, ushafika, unaangalia mechi baadaye, kwa sababu Zanzibar Dar es Salaam kuna watu huwa wanaenda Zanzibar na kurudi Dar, au Dar Zanzibar, Zanzibar Dar, hata mara mbili mara tatu, kwa sababu ni sehemu ambayo hapana umbali kihivyo. Kama ilivyo Tanga, anayeweza kutumia bandari ya Tanga kwenda Zanzibar, at least hapo pana umbali kidogo, lakini kwa Dar es Salaam ni karibu zaidi kwa miundombinu iliyopo. Kwa ufupi tu, kwenye swala la umbali kuna athari, kwa sababu kujiandaa kushuhudia mechi hii Dar es Salaam kisaikolojia, halafu ghafla uambiwe Zanzibar, kutakuwa na athari. Lakini ni ndani ya mipaka ya Tanzania, ni uwanja mzuri, na hii ni faida ya kuwa na viwanja zaidi ya kimoja chenye ubora wa viwango vya CAF, kwa sababu vinginevyo Kama uamuzi ni huo ambao unaelezwa, maana yake ingebidi kwenda kucheza katika viwanja vya nje ya mipaka ya Tanzania kama kungekosekana uwanja hapa Tanzania. Lakini all in all, mimi naona kana kwamba bado faida ipo tu kwa Simba kwa sababu wako nyumbani bado. Zanzibar ni nyumbani, Mwanza ingekuwa Mwanza, Simba ni nyumbani, Kigoma ni nyumbani, Mbeya ni nyumbani, Chake Chake Pemba ni nyumbani. Kwa hiyo kwa namna ninavyoona mimi athari za kisaikolojia, kwa sababu mnacheza mkijiandaa uwanja, mnajiandaa kwenye uwanja wa Mkapa, halafu mnakuja mnaambiwa Zanzibar, inaweza kawa na athari kidogo, lakini kwa maana eneo la kuchezea, support ya mashabiki, bado RS Berkane watakuwa ugenini, Simba wako nyumbani, wataenjoy faida ya kucheza nyumbani.
Sawa mzee wa data, umezungumza hayo na mimi nimekuelewa. Lakini kuna zile stori za wanamzengo mtaani wanazungumza juu ya uwanja wa Mkapa tofauti na uwanja wa Amani, kwamba hata ukiangalia uwele wa uwanja wa Amani, Simba ni kama vile wanashindaga goli kidogo chache, yani moja, yani kama vile uwanja ambao pengine Simba wanacheza ili mradi tu kwa sababu ya ratiba. Sasa hapo kwa upande wako imekaaje? Kweli Simba na madai yao mashabiki wadau kwamba kweli uwanja wa Mkapa ndio uwanja ambao wa machinjio kweli?
Au wadau wepi bana? Au shale ndo sijui wazee wafupi sijui.
Masuala ya sijui mara kitu gani utasikia mara sijui kitu kile palienda palirudi. Kwa hiyo uwanja wa Mkapa ndio pazuri zaidi kuliko ni hata kule Amani, kule mambo yanakataa kataa fulani hivi.
Wewe unaniita mzee wa data.
Yes.
Ni vyema tutumie takwimu stats za kuthibitisha madai hayo. Kwa binafsi yangu, kabla hata ya kusema zaidi, ni kwamba sioni utofauti mkubwa wa namna Simba inavyocheza kwenye uwanja wa New Amaan Complex na uwanja wa Mkapa, ingawa haviwezi vikawa sawa sawa, hilo nimeshatoka kulieleza. Lakini eneo la kuchezea takwimu zinaonyesha tofauti. Kwa mfano, nikupe tu mfano. Mwaka 1993 kwenye fainali ya kombe la CAF, by then kombe la CAF ambalo baadaye lilikuja kuwa phased out, likaanzishwa kombe la shirikisho baada ya kombe la CAF na kombe la washindi kuuawa na wenyewe CAF, likaanzishwa kombe hili. Lakini kwa msimu ule mwaka 93 Simba ikiwa ugenini, safari zake ilikuwa kama hivi unavyoona inaenda Morocco. Yaani fainali ile ilianzia Ivory Coast dhidi ya Stella. Simba matokeo yalikuwa bila bila. Marudiano sasa ni by then unaitwa uwanja wa Taifa, ambao leo hii ndio huu unaitwa uwanja wa Uhuru. Wengine wanasema shamba la bibi. Kwa sababu ya kutoa suluhu ugenini Ivory Coast, matarajio ni kwamba nyumbani just a walkover, ni kama kutembea tu, sio kwamba Simba itashinda kirahisi, iko nyumbani. Nini kilitokea? Simba ikafungwa 2-2 na mabao yalifungwa na Bolizozo, alafu watu wakaondoka na kombe yao, kombe lilikuwa uwanjani. Kama unakumbuka vizuri, wakati ule utawala wa awamu ya pili wa Rais Alhaji Almarhum Ali Hassan Mwinyi. Kwa hiyo Simba ilipata matokeo mazuri ugenini, ambako ni wapi? Ivory Coast, kwa maana kupata suluhu, alafu ikapata matokeo mabaya wapi? Kwa Mkapa. Haya, amini uwanja wa Taifa by then. Lakini msimu huu mifano iko mingi. Kwenye mechi waliocheza ugenini na nani? Na Satisfaction. Simba walishinda 1-0, wakaja kwa Mkapa wakashinda 2-1. Hiyo 2-1 walioshinda kwa Mkapa haikuwa nyepesi. Dakika ya 3 tu wakaruhusu bao limefungwa na Haji Hassan, kama unakumbuka vizuri. Kuna makosa kujichanganya, defensive mix up kati ya beki Che Malone Fondoh, matokeo yake akafanya Haji Hassan aunase mpira akafunga bao. Simba akasawazisha dakika ya 7. Baada ya hapo funga funga na wewe. Simba wamemiliki mpira 76%, lakini mpaka dakika 90 za kuonekana kwenye ubao matokeo yalikuwa 1-1. Hofu ikaanza kutamalaki miongoni mwa mashabiki kwa Mkapa hiyo. Lakini dakika ya 90 plus 9, yani dakika 2 za muda wa ziada, kwa sababu ilikuwa dakika 7 alafu zikaongezeka dakika 2, yani dakika 7 za muda wa nyongeza kufidia muda uliopotea kwa sababu mbalimbali. Wale jamaa walikuwa wanajilaza sana, wanajiangusha sana. Refa naye akawakomesha kwa sababu muda akaufidia dakika 7 ambazo zilihusisha matukio ya kuchelewesha tena mpira, akaongeza nyingine 2, Simba akafunga bao la pili kwenye dakika hiyo ya pili ya dakika 7 za muda wa nyongeza. Unakumbuka vizuri? Haikuwa rahisi. Kibu Dennis Prosper akapiga bao zuri la kichwa, Simba wakashinda 2-1. Wakiwa umiliki mpira 76%, Simba walipiga mashuti 18 katika mechi ile. Yaliyolenga lango katika mashuti 18 yalikuwa 3. Simba ikashinda mabao 2 kama unakumbuka vizuri. Lakini katika mechi ya dhidi ya Stellenbosch iliyochezwa wapi? New Amaan Complex Zanzibar, Simba walipiga mashuti 22.
Zanzibar.
Kwa Mkapa wamepiga mashuti 18.
New Amaan Complex wamepiga mashuti 22 dhidi ya Stellenbosch. Kati ya hayo 22, matano yamelenga lango. Simba wakashinda 1-0, si kwa sababu nafasi hazikuwepo, si kwa sababu kulikuwa kugumu kihivyo, kwa maana ya kufika kwenye eneo la mwisho na kufanya majaribio. Walipata nafasi wakazipoteza kadhaa. Nyingine kuna wakati baada ya Elie Mpanzu Kibisawala dakika 45 zote za kipindi cha kwanza hakufanya jaribio hata moja la kupiga shuti, lakini kutokana na nafasi walizokuwa wanazitengeneza hazifungwi, naye akashawishika kipindi cha pili akataka ajaribu na yeye, kama tunakumbuka vizuri. Kipindi cha pili akapiga mashuti manne, mawili alilenga shabaha, hakufunga. Najaribu tu kutaja baadhi, lakini Simba ikashinda kwa bao moja lililofungwa na nani? Jasha Ahua, mpira wa free kick. Simba ikashinda 1-0, lakini ikiwa imepiga mashuti 22 na nafasi walizitengeneza, ingawa waliitumia hiyo moja. Kwa hiyo ukilinganisha hapa ugumu wa mechi, ni kweli dhidi ya Stellenbosch ni mechi ya nusu fainali, ilikuwa na ugumu, na hasa kipindi cha pili baada ya Simba kubadilisha wenyewe, lakini style of play ambayo Fadlu mwenyewe anajua jinsi ya kucheza na Steve Barker, kocha anayemfahamu vizuri tangu akiwa PSL ligi kuu Afrika Kusini, kwamba alimiliki zaidi mpira kipindi cha kwanza, kipindi cha pili akawasusia wamiliki wao. Kwa mashabiki wanaona mechi ngumu, jamaa anamiliki mpira, kumbe ni mpango wa kocha Fadlu Davids azuie zaidi, tayari ana bao moja, basi liendelee kubaki, ambalo lilifungwa nadhani ilikuwa kuelekea mwishoni mwa kipindi cha kwanza kwenye dakika 45 plus kama unakumbuka vizuri. Mechi Simba wakashinda 1-0, lakini wamepiga mashuti mengi. Ukiangalia kwa haraka haraka mechi ambazo Simba wamefika zaidi kwa wapinzani na kupiga mashuti, mimi kipimo changu naangalia mashuti kujua weight yake, kuipima nafasi zinatengenezwa, kwa sababu kuitumia ni tatizo la Simba, sio tu kwa Mkapa. Ni kwamba kwenye msimu huu kafu nzima kwenye kombe la shirikisho msimu huu Simba ndo timu imefika zaidi kwa wapinzani, imepiga mashuti 165 waliolenga lango, mashuti 46, wamefunga mabao 11. Uwezo wa kubadilisha nafasi kwa mabao ni around 7%, ambayo sio tu kwenye, kwa sababu uwanja wa New Amaan Complex, la hasha. Kwa Mkapa hapa wamecheza na Al Masry, Simba wamepiga mashuti 24, 7 amelenga lango, wakafunga mabao mawili tu, matokeo yake wakaenda kushinda kwa mikwaju ya penalty. Walipocheza Misri Ismailia kule walipoenda kucheza dhidi ya Al Masry, ambao kutoka kwenye mji wao, kwenye waliko wao Port Said, wakaenda kucheza Ismailia, ni mechi ambayo mwisho wa siku kwenye ule uwanja wa Suez Canal Authority Stadium, mechi Simba walifungwa 2-0, ambayo walipiga mashuti 18, 7 on target. Lakini kwa hiyo ukiangalia kwenye mashuti walipokuja kucheza na Al Masry walipiga mashuti 24 kwa Mkapa, wakapata ushindi ambao uliwafanya so washinde moja kwa moja, wahitaji penalty. Ukiangalia kwa ujumla ni kwamba tatizo la Simba kubadilisha nafasi sio tu ilikuwa Zanzibar katika mechi dhidi ya Stellenbosch, kwa sababu nimekwambia mashuti 165 yaliyolenga shabaha 46, mabao yamefunga 11. Zanzibar walipiga mashuti 22, mengine wamepiga kwingine kwingine away na nyumbani, lakini uwezo kubadilisha nafasi kuwa mabao. Kwa hiyo mimi naona kana kwamba hapana, hatuwezi tukaconclude tukatoa hitimisho kwamba unajua uwanja wa New Amaan Complex mgumu kwa Simba. Mgumu kivipi wakati kwenye mechi napiga mashuti 22 halafu matano analenga shabaha, wapinzani walipiga mashuti 4, moja limelenga lango, hawakufunga goli. Kwa hiyo Stellenbosch purukushani nyingi walizifanya kipindi cha pili, lakini shuti lilolenga lango moja tu, na hakukuwa na ile unasema clear cut chances walizipata Stellenbosch, alafu hawakufunga. Useme Simba mechi ilikuwa ngumu kwa sababu wapinzani wao walitengeneza nafasi wakakosa kufunga. Hapana, Simba tatizo lao mechi dhidi ya Stellenbosch ilikuwa kubadilisha nafasi kuwa mabao. Wanazitengeneza, wanafika, hawafungi, ambalo walilionyesha pia dhidi ya Al Masry kwa Mkapa, walionyesha dhidi ya Al Masry kule Ismailia, walilionyesha dhidi ya Satisfaction na kukumbusha waliofunga mabao mawili Kibu, mechi ilikuwa tight mpaka kuelekea mwishoni mwa mechi. Walilionyesha pia kule Algeria walifungwa 2-1, nafasi walitengeneza, walifunga bao moja alilofunga Mohamed Hussein Tshabalala kipindi cha kwanza. Kwa hiyo kwa ujumla tu, baada ya kueleza yote haya, ni kwamba bado Simba wanao uwezo wa kuendelea kutengeneza nafasi, iwe kwa Mkapa, iwe New Amaan Complex ambako support bado ni kubwa mno kama ilivyoonyeshwa katika mechi dhidi ya Stellenbosch, isipokuwa wakafanyia kazi jambo moja, sio kuumiza kichwa kufikiria da uwanja wakaanza kuwa wanyonge, la hasha. Ni benchi la ufundi Fadlu Davids kuzungumza na wachezaji wake kwamba wajitendee haki, wanacheza nafasi nzuri nyingi za kufunga kwenye kafu. Mpaka sasa timu inayoongoza kupoteza nafasi kubwa za wazi za kufunga zinaitwa big chances ni Simba mnyama, wamepoteza nafasi 18. Hakuna timu CAF kwenye kombe la shirikisho mpaka sasa iliyoteza nafasi nyingi nzuri za wazi za kufunga alafu ikazipoteza kama Simba. Nafasi hizi 18 Hawakuzitengeneza New Amaan Complex peke yake, wametengeneza kwenye viwanja vyote walivyocheza. Walivyoenda Angola kucheza na Bravo Shid Makish, walipocheza kwa Mkapa na Bravo Shid Makish, walipokwenda Algeria, walipokwenda Misri, walipokwenda Tunisia. Na kukumbusha tena mechi dhidi ya Bravo Shid Makish kwa Mkapa, Simba walipiga mashuti 18 tu. Wenyeji amini wageni mpaka mapumziko hawajapiga shuti lolote. Kipindi cha pili wakapiga mashuti 11, 4 on target. Simba mashuti 18 yaliyolenga lango matatu, yani Bravo Shid Makish mashuti ya kulenga shabaha walipiga mengi kuliko Simba. Mashuti ya jumla walipiga Simba mengi 18. Hapo umeelewa vizuri?
Kuelewa vizuri kabisa.
Bravo kipindi cha pili walipiga mashuti 11, 4 yamelenga lango na walipata penalty. Pongezi kwake Musa Pimpin Kamara alidaka penalty. Mechi ilikuwa nyepesi, watu wanasahau. Sasa kama ni mechi ngumu ni hii ya Simba dhidi ya Bravo Shid Makish. Simba walishinda 1-0, haikuwa nyepesi. Nakumbusha ni uwanja upi?
Kwa Mkapa.
Kwa Mkapa. Kwa hiyo kama ni ugumu, nazungumza tena, wanaotengeneza Simba wenyewe wanajitengenezea nafasi ambayo hili ni jukumu la kocha, lakini jukumu la kuweka mpira wavuni ni mchezaji mmoja mmoja ambalo inabidi wafanyie kazi ili wajitendee haki, kwa sababu ni timu inatengeneza nafasi nyingi. Matarajio hata dhidi ya RS Berkane yaweze ikawa Simba wakazipata nafasi, basi wazitumie kwa sababu hii ni fainali. Kwa hiyo kwa ujumla tu binafsi, pamoja na kwamba changamoto zipo, unajipanga unacheza kwenye uwanja wa Mkapa alafu unakwenda uwanja wa New Amaan Complex, kunaweza kuwa na athari za kisaikolojia, lakini pia support mashabiki, hata waujaze uwanja wote wa New Amaan Complex hawezi wakawa sawa na uwanja wa Mkapa ukiwa nusu au robo tatu uwanjani. Yaani mashabiki wakiwa robo tatu kwenye uwanja wa Mkapa, idadi yao sio sawa na uwanja uliojaa wote wa New Amaan Complex. Hizo ni athari, hatuwezi tukaacha kuzizungumza, lakini pa kuchezea sioni Simba ikikwazika kihivyo kwa sababu ya uwanja. Haya ni maoni yangu.
Mimi nikushukuru sana.
Shukrani jazilan.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.